Kama tunavyojua mambo ya imani ni masuala serious sana, na hivyo basi hawa ni baadhi ya warembo na baadhi ya wakaka ambao waliona wao wanaweza kubadilisha imani zao kutoka Ukristu kwenda Uislamu, kutoka Uislamu kwenda Ukristu. Basi bakia na mimi mwanzo hadi mwisho upate kuwafahamu. Ni mimi Foevah Dee, karibu na subscribe, like na kucomment. Na moja kwa moja tunaanza hapa na mwanadada mrembo kabisa huyu, mwanadada ambaye ni mchapakazi, mwanadada ambaye ana sifa nyingi sana kwa hapa kwetu Tanzania. Basi yeye ni mmoja wa wanawake kwa majina anaitwa Aunty Ezekiel. Aliamua kabisa kwamba mimi napaswa kubadili dini, na yeye alikuwa ni Mkristu, na baada ya kupata penzi na ndoa akaona kwamba hapana, nastahili kuhamia kwenye dini ya Uislamu. Hivyo basi Aunty Ezekiel alifanya maamuzi hayo na baadaye kwenda kuolewa na mpenzi wake ambaye sasa hivi ni mume wake Kusa, lakini pia ni baba wa watoto wake. Wamepata watoto wawili na maisha hakika yanaendelea vizuri sana. Wawili hawa hapa wameonekana wakiwa na furaha maradufu kwenye ndoa yao. Sasa basi upande huu hapa sasa hivi tunaye Clement Mzize. Hayo ndiyo majina ambayo amepewa na wazazi wake alivyozaliwa miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Huyu ni mchezaji anachezea kwenye klabu ya Yanga kwa sasa hivi, na Clement Mzize ni mmoja kati ya wadau ambao waliona hapana, na yeye pia anapaswa kubadili dini. Sasa Clement Mzize yeye alikuwa ni Mkristu na baadaye ameona kwamba Uislamu ndio dini pekee ambayo inamfaa. Basi kwa akili zake timamu akabadilisha dini na sasa hivi anaitwa Walid Mzize, sio Clement Mzize tena. Kwa hivyo basi, kwa wewe ambaye umemtambua kwa kipindi hicho cha nyuma kama Clement, sasa hivi unapaswa upate utambulisho wake mpya, na kwa sasa hivi angependa atambuliwe kama Walid, na amekuwa yuko na imani thabiti kwenye Uislamu kwa sababu anashiriki mambo yote ambayo Waislamu wanafanya. Sasa maisha yanamuendea vizuri, japokuwa bado kwenye bio yake au kwenye mitandao ya kijamii hajabadilisha jina lake kutoka Clement kwenda Walid. Bado hatujajua sababu, pengine vitambulisho vinasoma majina ya Clement Mzize. Tunaendelea na mimi naendelea kukuletea mastaa ambao wamebadilisha dini kutoka dini fulani na kwenda kwenye dini nyingine. Na sasa hivi tuko na mama yetu, mama katika imani thabiti kabisa ya Kikristo. Huyu anaitwa Rose Muhando. Hayo ndiyo majina yake na ndiyo majina ambayo watu wengi sana wameweza kumfahamu. Mwanamke ambaye amekuwa akitoa huduma nzuri kuanzia zamani mpaka hivi sasa, na watu wengi wa Kristo kwa Waislamu wamekuwa wakifurahishwa na huduma yake ya mambo ya Mungu. Sasa basi, kama ulikuwa utambui, Malkia Rose Muhando yeye zamani hapo nyuma alikuwa yuko kwenye dini ya Uislamu, na baadaye akaona kwamba hapana, anafaa kabisa kubadilisha dini na kuwa Mkristu rasmi. Hivyo baada ya wewe mwenyewe kujitafakari na kuona upande wa Kikristo unafaa, aliamua mara moja kubadilisha dini yake na kuwa Mkristo. Na tangu amekuwa Mkristo, kama ambavyo umefahamu, umemjua akifanya mambo mengi sana kwenye Ukristo na amekuwa mkubwa zaidi kwenye Ukristo, na hata leo hii mimi na wewe na watu wengine wanamfahamu Malkia Rose Muhando kwa jitihada zake kubwa za kuendelea na masuala ya imani na kufanya wengine watambua ukuu na uweza wa Mungu kupitia Ukristo. Basi huyo ndiyo Malkia Rose Muhando. Basi kama ambavyo unatambua, sababu ni nyingi sana za kumfanyisha mtu anaamua kubadilisha dini yake. Basi katika warembo ambao wameweza kubadili dini, huyu ni mmojawapo. Huyu kwa majina anaitwa Tanashadona. Kama umekuwa ukimfuatilia, amekuwa maarufu sana hapa kwetu Tanzania. Na mrembo huyu bwana, yeye anatokea Kenya na mara nyingi anaishi Kenya, japokuwa asili yake ni asili ya mataifa tofauti tofauti.
Sasa basi, kwenye kumfahamu Tanashadona, yeye ni mmoja ya warembo ambao wameweza kubadilisha dini yake. Pengine ni mapenzi ama pengine ni mapenzi kutoka moyoni mwake mwenyewe. Yaani nikisema pengine ni mapenzi namaanisha pengine mahusiano ya kimapenzi yaliweza kumchangia kwa kiasi kikubwa sana kubadilisha dini yake, kwa sababu huyu Tanasha ni wifi yetu kutoka kwa Diamond Platnumz enzi hizo, na wameweza kuwa na mtoto mmoja kwa pamoja. Yaani wawili hawa walibahatika kumpata mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. Sasa huyu Tanasha baada ya kuwepo hapa Tanzania kwa muda mrefu aliamua kubadilisha dini yake na kwenda kwenye dini ya Uislamu. Kwa hivyo formally kabisa, yaani rasmi, Tanashadona kwa sasa hivi yeye ni mwanamke wa Kiislamu, na hata anapokuwa na kina Mama Dangote na watu wengine huwa wanamuona kabisa akipractice mambo ya Uislamu, na hata yeye mwenyewe huwa anajieleza na kujitambulisha kama Muislamu. Hivyo basi kama ulikuwa hujui, basi umepata kufahamu kwamba Tanashadona ni mmoja kati ya wanawake ambao waliweza kubadilisha dini zao. Nao tunarudi Tanzania kwa mara nyingine tena, tunakutana na mrembo mzuri kabisa, huyu mrembo asili, huyu anaitwa Sanchoka kwa yale majina yake, lakini wengine wakimuita Sanchi. Ehe. Basi kama umekuwa ukimfahamu, Sanchi ni mmoja kati ya wanawake ambao wameweza kubadilisha dini zao. Na Sanchi mara ya kwanza kabisa alikuwa ni Mkristo, na baada ya mambo ya mahusiano, yaani Sanchi alipata bahati ya kuolewa, na baada ya kuolewa akawa Muislamu, na alivyokuwa Muislamu alibadilisha jina na kuitwa Suraya. Hayo ndio yakawa majina yake mapya kipindi ameingia kwenye dini ya Uislamu. Sasa baada ya kukaa kwenye Uislamu kwa muda mrefu, baadaye tena akaja kuachana na mume wake, na baada ya kuachana na mume wake kutokana na sababu zao wenyewe, sasa hivi inavyoonekana ama inasemekana Sanchi amerudi kwenye dini yake. Kwa hivyo sasa hivi tena amerudia kuwa Mkristu kwa sababu ya mavazi. Aliacha kabisa kuvaa mavazi ya Uislamu na amerudia kuweka kichwa chake wazi na mambo yake mengine mengi yakiendelea kama zamani. Okay, na kwa leo tukimalizia na mama yetu, dada yetu huyu anaitwa Lamata Lea, hayo ndiyo majina yake. La inasemekana kwamba Lamata ameweza kubadilisha dini yake na sasa hivi eti anaitwa Aisha. Hayo ndiyo majina ambayo nimepewa na taarifa ambazo zimetufikia, japokuwa hizi hatuna uthibitisho nazo kwa 100%. Basi wewe endelea kusubscribe, kushare na kama umejifunza kitu ruksa kucomment hapo chini.